Dalali wa Taifa, leo niko Dege Magorofani na kuletea nyumba ya kisasa sana hii hapa. Na ninaposema Dege Magorofani, ngoja nikuoneshe mteja wangu, Dege Magorofani ni hapa, na utakumbuka kwamba haya magorofa yanatazama barabara ya lami. Kwa hiyo nyumba iko around mita kama 200 kutoka barabara ya lami. Hii nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha kubwa square mita 800. Ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo, jiko, dining pamoja na public toilet. Vile vile bwana, nyumba ina jiko la kisasa sana. Umeona eh? Nyumba ina hati kamili ya wizara. Karibu sana ujipatie hii nyumba, inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 450. Eh bwana, hii nyumba usasa ni mwingi sana. Na hiyo milioni 450 tunakuwa tumekwisha kumaliza kila kitu. Geti limewekwa, electric fence imewekwa, na vile vile kama unavyoona landscape tayari imekwisha kufanyika. Umeona? Twende sasa ndani niweze kukuonesha mazingira ya ndani jinsi yalivyo bwana. Nyumba ni ya kibabe mno, contemporary ya kisasa sana iliyojengwa na wataalamu, hakuna uvujaji, hakuna nini. Hapa ni kuishi. Umeona eh? Open kitchen ya kibabe sana hii hapa. Umeona eh? Open kitchen ya kibabe sana hii hapa. Jiko la kisasa mno la nafasi ya kutosha. Alafu hapa ukiingia, hii ni dining. Tumeacha kuingilia mlango mkubwa kwa sababu umeona eh? Pale mbele tayari bado wanaweka mchakato wa tiles. Hii ni sebule, sebule ya kibabe kama unavyoona. Twende sasa vyumbani uweze kujionea vyumba jinsi vilivyo. Tuanze na chumba cha mwisho kabisa ambacho ndo master kuu. Umeona eh? Master kuu hii hapa kubwa sana, madirisha mawili kama unavyoona, kabati hilo hapo, changing room hii hapa, na hii hapa ndio washroom ya kibabe mno. Umeona eh? Ujenzi ndio unaendelea kumalizika, lakini sehemu kubwa tayari ujenzi umekwisha kukamilika. Umeona eh? Tukija hapa utakutana na chumba cha pili kikubwa sana, na chenyewe kinakuwa na kabati lake hilo hapo ndo linafitishwa, na washroom ndo hii hapa. Hapa kuna changing room na kadhalika. Huku bwana, vyumba vyote ni VIP, vyumba vyote viko vizuri. Na chumba cha tatu ndo hichi hapa, na chenyewe kinafanana na kile cha pili. Umeona, hichi ndio chumba cha tatu ambacho kabati lake linawekwa hapa, na vile washroom yake ndio hii hapa. Lakini mwisho kabisa tumalize na hapa sebule, sebule ili kubwa kabisa. Hapa tuna washroom hapa, hii hapa public toilet, lakini hii hatuiti toilet, hii tunaita washroom, maana ni ya kisasa sana. Kwa wageni wako watakapokuja wakikaa hapa hawana haja ya kwenda kukaribiana na mavyumba, vyumba vile kule, wao wataingia hapa. Karibuni sana, jipatie hii nyumba.
Kama.